Kati ya watu that cannot be accommodated anywhere are proud people. Katika Proverbs chapter 8 verses 13, Mungu anawachukia. Proverbs chapter 13 verses 10, hawa ndio the source of contention. Proverbs chapter 11:2 inasema ya kwamba before a shame, kiburi inatangulia. Na before destruction, kiburi inatangulia. Naomba Mungu atusaidie. Proverbs 13:10, by pride comes nothing but strife, but with the well advised is wisdom. Angalia hapa, by pride comes nothing. The moment, sikia vizuri, the moment kiburi unasikianga umeinuka, unajiona wewe sasa ndio ninga, wewe ndio mwenyewe, wewe ndio bulldozer. Unajiona mpaka unaona wengine kama si watu, ni second class na third class. Unapatanga wanaume wengine kuna kitu hapo. Wadada wengine wamemiss two wings, wangekuwa wamefly. Salamia mtu ambie unyenyekevu ni treasure kutoka mbinguni. Ati kwa sababu umesoma kidogo, umejenga, ati uko na gagari. Ati sasa kwa sababu uko na suti ya kubadilisha moja mbili, ndio sasa umemea mapawa. Mpaka unaona wengine. Hii. Hakuna kitu inaharibu ushirika. Do you know kuna watu wakibarikiwa warudingi kwa ushirika yenye walikuwa? Nasema they are no longer of my class. Habari njeri. Kuna dada moja aliapproachiwa na ndugu. Na ndugu kweli kabisa, kwa sababu walikuwa wanatoka kwa jamii tajiri. Wakaona hawa wengine hawana mwelekeo. So ndugu akajikaza. Ndugu rafiki yangu kajikaza. Ai. Naye anaona dada wana fellowship. Unajua sister alimwambia ni, hey brother, hata gari iko na mataa, inajua penye inaenda. Baada ya muda anajaribu, anaenda, miaka inaenda, miaka inaenda, miaka inaenda. Kiburi, ukiona moyo wako unajionanga wewe ndio unaimba vizuri, unahubiri vizuri, unajua vizuri, gegegegege. Ujue hiyo udanganyifu ni ya kukuletea destruction and shame. Naonanga wengine wanahesabu pesa mpaka wanafanya hivi. Tuheshimiane. Maringo ni ya nini? Maana umegusa pesa kidogo. Nini kutuambia nowadays, nowadays, nowadays nini? Apostle anatuambianga hata mtu hatajirike kiasi gani, bado atavaa suti moja atako, kitanda moja atako, sahani moja ya chakula kama kawaida. So lazima ujue the mission, kwa nini Mungu atakubariki. Nataka kwanza tuombe watu wetu wengine ambao ukiita meeting hawakujangi, wanajionanga wameendelea sana. Wangapi wanataka waende wafanye family meeting, wana family gathering? Si kukutana wakati wa matanga na shida. Na wakati mtu amegonjeka mpaka mwingine karibu waende ndio anasema mkuje. Tunabadilisha kalenda ya kila kitu leo. Hallelujah. Roho ya kiburi. Mpaka wengine wako na kiburi hawataki kusikia injili. Kwanza wakisikia wewe ni pastor. Hiyo tunataka kuwashughulikia saa hii. Hawa ndio wanaharibu jamii zetu. Roho ya kiburi. Mtu hataki kukusikiliza, hataki kusikiliza mwingine. Unamwambia ndugu yangu, si ndio tukubaliane?
Kwambia chunga laini yako ndugu.